Kama mlivyosikia, biashara tayari iko mezani na sisi ndio tuko hapa wafanyabiashara ya vituko. Tumefika hapa kuangalia namna tunaweza tukauza vituko vyetu. Kwa hiyo tunashukuru ndugu yangu Lukwili pamoja na Ibrahim kwa kuangalia namna mnaweza mkafanya kitu pamoja na ndugu yangu Nalimi. It's a good thing kwenye comedy industry, inaonyesha biashara at least imeanza kuonekana. Kwa hiyo mimi nishukuru pia kuwa sehemu ya hii event kama host. So siwezi kupromise vitu vingi, lakini najua vile tunafanyaga. Jioni tarehe 18 tuingie mjini wote. God bless you.
Kabisa na bora ya uhakika. Lakini vile vile Nalimi atasindikizwa na comedians ambao wenye mafanikio zaidi kwa sasa hivi, nikimzungumzia Ndaro ambaye yeye Ndaro amewahi kushinda Ndaro ndio shinda gari eh? Yes, ameshinda juzi tu crown katika mashindano ambayo alikuwa yanaendelea kumtafuta comedian bora, lakini vile vile Leonardo ambao yeye Leonardo hivi karibuni pia aliibuka mshindi katika ile search ya kumtafuta comedian bora Tanzania nzima ambaye alishinda shilingi milioni 10. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo package ambayo siku hiyo tunakuletea wewe mdau wa stand up comedy. Lakini vile vile tutakuwa na dada yetu mkali kabisa katika industry ya Bongo Flava, namzungumzia Ruby ambaye yeye ataperform siku hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo package imekaaje. Na bila kupoteza muda kabisa niwaambie wazi kabisa kwamba tumezoea kwamba huwa tuna viingilio katika regular pamoja na VIP. Na hii itaenda katika bei elekezi kabisa, bei ya serikali. Regular tutaingia kwa shilingi 20,000 na VIP wataingia kwa shilingi 40,000. Lakini vile vile kama sijaenda mbali, nichukue nafasi hii sasa kuwashukuru ndugu zetu wote ambao tangu mwanzo tumeweza kushirikiana nao katika zoezi zima la kuipeleka comedy ama stand up comedy mbele zaidi. Nitawashukuru Original Comedy, tangu tunafahamu enzi hizo za kina Mzee Majuto, kina Smolo Wangamba, wakapokea ndugu zetu wa Original Comedy wakafanya vizuri sana na comedy ikawa imetambulika katika heshima yake. Lakini vile vile nimshukuru kakaangu Evans Bukuku na platform yake, ameweza kupush pakubwa tu kuhakikisha sasa Watanzania wanaanza kuelewa ukubwa wa hii stand up comedy. Lakini vile vile nimshukuru kaka yangu Koi Mzungu tangu mwanzo alipoanza na platform yake ya kuhakikisha anatoa jukwaa kwa vijana wa stand up comedy kushowcase pamoja na yeye na harakati zake mpaka hapa alipofika. Lakini vile vile nimshukuru pia ndugu yangu Deogratias na platform yao ambao wao pia sasa wanafanya vizuri katika tasnia hii ya stand up comedy, ambapo sasa World Stage Actions tunachokifanya, sisi sio platform, sisi hatumiliki wasanii, sisi ni wawekezaji katika kiwanda cha burudani ya stand up comedy kabisa na bora ya uhakika. Lakini vile vile Nalimi atasindikizwa na comedians ambao wenye mafanikio zaidi kwa sasa hivi, nikimzungumzia Ndaro ambaye yeye Ndaro amewahi kushinda Ndaro ndio shinda gari eh? Yes, ameshinda juzi tu crown katika mashindano ambayo alikuwa yanaendelea kumtafuta comedian bora, lakini vile vile Leonardo ambao yeye Leonardo hivi karibuni pia aliibuka mshindi katika ile search ya kumtafuta comedian bora Tanzania nzima ambaye alishinda shilingi milioni 10. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo package ambayo siku hiyo tunakuletea wewe mdau wa stand up comedy. Lakini vile vile tutakuwa na dada yetu mkali kabisa katika industry ya Bongo Flava, namzungumzia Ruby ambaye yeye ataperform siku hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo package imekaaje. Na bila kupoteza muda kabisa niwaambie wazi kabisa kwamba tumezoea kwamba huwa tuna viingilio katika regular pamoja na VIP. Na hii itaenda katika bei elekezi kabisa, bei ya serikali. Regular tutaingia kwa shilingi 20,000 na VIP wataingia kwa shilingi 40,000. Lakini vile vile kama sijaenda mbali, nichukue nafasi hii sasa kuwashukuru ndugu zetu wote ambao tangu mwanzo tumeweza kushirikiana nao katika zoezi zima la kuipeleka comedy ama stand up comedy mbele zaidi. Nitawashukuru Original Comedy, tangu tunafahamu enzi hizo za kina Mzee Majuto, kina Smolo Wangamba, wakapokea ndugu zetu wa Original Comedy wakafanya vizuri sana na comedy ikawa imetambulika katika heshima yake. Lakini vile vile nimshukuru kakaangu Evans Bukuku na platform yake, ameweza kupush pakubwa tu kuhakikisha sasa Watanzania wanaanza kuelewa ukubwa wa hii stand up comedy. Lakini vile vile nimshukuru kaka yangu Koi Mzungu tangu mwanzo alipoanza na platform yake ya kuhakikisha anatoa jukwaa kwa vijana wa stand up comedy kushowcase pamoja na yeye na harakati zake mpaka hapa alipofika. Lakini vile vile nimshukuru pia ndugu yangu Deogratias Na platform yao ambao wao pia sasa wanafanya vizuri katika tasnia hii ya stand up comedy, ambapo sasa World Stage Actions tunachokifanya, sisi sio platform, sisi hatumiliki wasanii, sisi ni wawekezaji katika kiwanda cha burudani ya stand up comedy.
Za 12. Lakini hii hapa naenda kuiname kama ni special yangu official kabisa ya pili kwenye career yangu, inaitwa Moyo Wangu Umekukataa. Yeah, of course kuna vitu vingi ambavyo naenda kuvizungumzia lakini kwa ukubwa nadhani naenda kuzungumzia, sidhani naenda kuzungumzia Utanzania na Uafrika wetu pamoja na experience, kwa sababu unajua kiukweli ni kama stori zetu sisi bado hazijasimuliwa sana. Mimi naweza nikakwambia wewe kwa kuangalia movie tu unaweza kuwa unajua familia ya Marekani ipoje, lakini sijui kama story ya familia ya Kitanzania imewahi kuhadithiwa duniani na watu wanaifahamu. So naenda kufanya hicho kitu. Kwa nini special? Unajua mwisho wa siku lazima tuitengeneze hii game iwe na standard. Bahati mbaya sana Watanzania wakionaga platform wanajua ni kikundi cha wachekeshaji, wakati ile ni jukwaa huru. Sasa lazima utoke kwenye ile dhana, unaelewa kwamba sio ili mtu aje kwenye show ya stand up comedy lazima akutane na watu wengi wengi. Kumbe anaweza akasimama mtu mmoja lisaa masaa mawili akamaliza mchongo wote. Yeah, na hiyo ndo sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nifanye comedy special. Of course nilikuwa na plan nifanye maybe isingekuwa mwaka huu labda, lakini World Stage Actions na ndugu yangu hapa wakanifuata kwa ajili ya hii issue, na mimi nikasema sio mbaya kama tutafanya, kwa sababu uwezo si upo bana. Ya, tuna uwezo wa kufanya hichi kitu, na niwaahidi kitu kimoja kwamba comedy imefika mbali sana. Kuna wale watu wanasemaga Bongo comedy bado si nini, unajua. Yeah, tunajaribu kuonesha kwamba kuna ukuaji mkubwa sana. Mimi naweza nikamwambia maybe kwa mwaka jana, mwaka huu hata event za mziki tu ambao ndo entertainment kubwa labda kwa saizi yani haijafanyika event za ndani za kukusanya watu zaidi ya 1000 labda 800. Nyinyi mnafahamu za 12. Lakini hii hapa naenda kuiname kama ni special yangu official kabisa ya pili kwenye career yangu, inaitwa Moyo Wangu Umekukataa. Yeah, of course kuna vitu vingi ambavyo naenda kuvizungumzia lakini kwa ukubwa nadhani naenda kuzungumzia, sidhani naenda kuzungumzia Utanzania na Uafrika wetu pamoja na experience, kwa sababu unajua kiukweli ni kama stori zetu sisi bado hazijasimuliwa sana. Mimi naweza nikakwambia wewe kwa kuangalia movie tu unaweza kuwa unajua familia ya Marekani ipoje, lakini sijui kama story ya familia ya Kitanzania imewahi kuhadithiwa duniani na watu wanaifahamu. So naenda kufanya hicho kitu. Kwa nini special? Unajua mwisho wa siku lazima tuitengeneze hii game iwe na standard. Bahati mbaya sana Watanzania wakionaga platform wanajua ni kikundi cha wachekeshaji, wakati ile ni jukwaa huru. Sasa lazima utoke kwenye ile dhana, unaelewa kwamba sio ili mtu aje kwenye show ya stand up comedy lazima.